Ya Mungu ni mwema. Ya, kama umeamka ukiwa mzima lazima mshukuru Mungu kwa sababu uzima yani utaki wewe tu, si ndio? Kuna watu wengine wanautaka wana mahela mengi sana wako hospitalini huko. Wapo wengine nataka kuwa na amani wako magerezani. Kwa hiyo ukiwa mzima no matter what, una kitu gani, una nini, si ndio? Lakini mrudishie Mungu utukufu kwamba asante umenipa neema. Kwa hiyo hata mimi nimepata neema hii, namshukuru Mungu.
Nakushukuru. Kile ambacho nataka tuzungumze leo Bwana Lugano ni kuhusiana na sakata la Bakari Nondo Mwamnyeto, na ikumbukwe sakata hili limeanza pale mechi ya Dodoma Jiji na Young Africans pale Singida. Kutokea na mzozo mmoja wa Bakari Nondo Mwamnyeto na goalkeeper Djigui Diarra, na semaji amezungumza kwamba baada ya lile sakata Mwamnyeto amejiondoa kambini kabisa, ameomba ruhusa ya kujiondoa kambini. Sasa za ndani kuna kama mgogoro hivi, mimi sijui, nataka tuzungumze mimi na Lugano. Pengine kuna vitu navitambua hapo. Umelionaje ile sakata na kujiondoa kwa Mwamnyeto?
Of course mimi sio mtu wa kuthibitisha kwamba na mgogoro hakuna mgogoro. Wanaweza kuthibitisha ni Yanga wenyewe au mazingira yenyewe wahusika wenyewe. Lakini situation ambayo inaonekana ndani yake kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unajua watu wanaweza kachukulia poa ili swala la Mwamnyeto kama ni swala ambalo linamhusu mchezaji tu peke yake. Ni swala ambalo linahusu mazingira halisi yaliyoko ndani ya klabu ya Yanga. Ukimzungumzia Mwamnyeto utamgusia pia Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda yuko wapi? Toka mechi ambayo sio kwamba yeye alijifunga, ila mpira ulinyang'anywa kutoka kwenye miguu yake. Baadaye ikasababisha kuwa goli ambalo lilifungwa na alikuwa ni Libasse. Umeelewa? Kwenye dabi ya Kariakoo. Nini ambacho kimetokea? Limetokea kwa Mwamnyeto. Jinsi ambavyo limetokea kwa Mwamnyeto, of course kuna mazingira yanakuwa tofauti na nani? Na Israel Patrick Mwenda. Lakini ni yale yale ambayo yanazunguka ndani ya klabu ya Yanga. Kwanza kwa sababu uliuliza kwanza swala la Mwamnyeto. Swala la Mwamnyeto pamoja na kwamba Yanga wenyewe ndio ambao wana nafasi ya kulizungumzia vizuri, lakini sisi ambao huwa tunahisi matukio pia tunaweza kuzungumzia kwa namna ambavyo linaonekana. Kwanza tunaanza na tukio la Singida Black, nani, uwanja wa Singida, Airtel Singida pande dhidi ya Dodoma Jiji. Ni inaonekana ndani ya Yanga hakuna utulivu, hakuna heshima, hakuna nidhamu, kwa sababu Djigui Diarra alionekana kudharau mchezo, kudharau kazi yake, yani hakuna anachokiheshimu, kwa sababu kususa kwenye ule mchezo tu ulikuwa changamoto, kwa sababu Mwamnyeto kajifunga. Unajua lile tukio kwanza ambalo lilikuwa ni gumu ni la Djigui Diarra kususa. Lilikuwa sio la Mwamnyeto kujifanya nini? Yaani story ambayo sasa hivi itakiwa tuizungumzie ni story ya Djigui Diarra kususa na sio Mwamnyeto kujifunga.
Kususa. Mwamnyeto kuondoka ya kujifunga.
Unajua kujifunga kwenye mpira wa miguu ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana na sio hata kwa mtu wa kwanza wala mwisho Mwamnyeto kujifunga. Umeelewa? Ishu ya kususa, hebu nitafutie wachezaji ambao wanajirudia rudia ambao wanasema alisusa uwanjani. Utaanza kuwatafuta hapa, unaanza kutafuta, unaweza ukawapata ni miaka mingi iliyopita huko. Umeelewa? Unajua nini nazungumza hapa? Hebu angalia uongozi wa Yanga kwenye tukio la Djigui Diarra. Kuna taarifa yoyote ambayo inasema labda walimchukulia hatua? Kuna taarifa yoyote ambayo pengine waliwakalisha wote wawili kwamba wewe ulisusa, wewe ulifanya hivi, hebu kaeni mzungumze? Kuna taarifa yoyote umesikia? Hakuna mtu ambaye ameshuhudia hicho kikiwa kimefanyika. Unajua kuna matukio ambayo unaweza ukayachukulia kawaida, lakini ni matukio ambayo yanazalisha kitu kingine kibaya sana. Unapomzungumzia Mwamnyeto, mzungumzie tu kama mchezaji ambaye anachezea Yanga. Unamzungumzia ni mchezaji ambaye anachezea timu ya taifa ya Tanzania. Unamzungumzia mchezaji ambaye ni captain wa timu ya Yanga.
Young Africans.
Umeelewa? Haiwezekani Diarra akareact kama ambavyo alireact kwenye ule mchezo. Haiwezekani. Kuna shida sehemu, kuna kasehemu kaheshima kamekosekana. Na nishawahi kuzungumza hapa mara nyingi sana kupitia media tofauti. Unajua Yanga wanawalea sana wachezaji wao vibaya, wanawalea vibaya.
Kivipi?
Djigui Diarra Alifanya makosa ya kinidhamu kabisa, aliwakosea watazamaji, yeye alikosea mpira, vyote hivyo. Ikatoka adhabu upande wa nini? Upande wa mamlaka tu, bodi ya ligi. Lakini Yanga hawajampa adhabu yoyote na walimchangia na hela kwamba anavyovifanya ni sawa sawa. Hebu niambie, Feisal Salum kwake ilitokeaje? Kwa Feisal Salum?
Sio kwa Diarra.
Eh?
Sio kama kwa Diarra.
Sio kama kwa Diarra. Nimesema nani?
Umesema Feisal.
Feisal, achana Feisal Salum. Mudathir Yahya. Mudathir Yahya. Feisal Salum katoka wapi? Lakini anyway ni mchezaji.
Hajachangiwa Mudathir.
Mudathir Yahya imekuwa kimya kimya. Bila shaka itakuwa imekatwa pesa yake. Umeelewa? Sasa inakuja kwa Mwamnyeto. Huenda Mwamnyeto sio kwamba anasikia kelele za mashabiki. Kusikia kelele za mashabiki kwa ukomavu wa Mwamnyeto ni kitu ambacho kwake ni kidogo sana. Umeelewa? Mwamnyeto hajapigiwa kelele sasa hivi. Kuna kipindi alipigiwa kelele mpaka unasema da, yani najisikia mimi ni kwamba napigiwa kelele. Hizi kelele za kujifunga hivi. Kuna kipindi Mwamnyeto alikuwa anaonekana kama mchezaji wa kawaida ambaye hana thamani. Umeelewa?
Yeah.
Kitu ambacho mimi nakiona ni uongozi kukosa heshima kwa captain, kumpa heshima captain kama captain. Kwa sababu gani? Unapompa mtu mamlaka ya kuwa captain, lazima udhihirishe kwa watu wengine wamheshimu captain.
Yeah.
Lakini kama unampa mamlaka ya huyu ni captain, alafu unaonyesha kama unamheshimu mwingine, unampa heshima sana mtu ambaye sio captain kuliko captain, maana yake unamwambia yule, ebu mchukulie poa huyu, au ebu mdharau. Si unanielewa vizuri? Kuna watu baadhi ambao wanachukuliaga poa issue, nasema mtu yani labda mtu kaachana na labda alikuwa kiongozi. Umeelewa? Kuresign. Kuresign kunatokana na kuona vitu vingi sana ambavyo inawezekana si kwamba, yani inawezekana si kwamba utoshi, inakuwa ni kwa sababu huenda wale ambao wamekupa mamlaka hawakupi heshima inayostahili. Yani kazi unaoifanya inachukuliwa poa. Kwa hiyo kile kitendo ambacho kitokea kwa Mwamnyeto inaonekana ndani yake kuna dharau kubwa ambazo zimetengenezwa kwa muda mrefu ambazo Mwamnyeto zimemfanya ajisikie vibaya. Kitendo cha mchezaji kusema mimi nakaa pembeni sio kwa sababu ya mashabiki. Hao kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga. Sawa? Ile swala la Israel Patrick Mwenda. Kuna baadhi ya watu ndani ya Yanga wanasema kwamba aliuza mechi.
Mechi ya dabi.
Kuna baadhi maneno ya watu wanazungumza hayo, ndio ambayo ya wanaondoa wachezaji kwenye nini? Kwenye mudi. Mchezaji kwenye mchezo wa kawaida unaanza kuzungumza kwamba yule atakuwa ameuza mechi kwa sababu anacheza dabi. Na kumbuka nikwambie, wakati kabla ya mchezo hujachezwa ule wa Zanzibar na wa Jenerali Isamuhyo, mimi niliandika. Nikaandika muda wa lawama. Lazima lawama, hata ukipita kwenye akaunti yangu, mechi haijachezwa, nikasema muda wa lawama, ni lazima jumba bovu limdondokee mtu.
Uliona kitu gani?
Najua hizi timu za Kariakoo, Yanga na Simba, timu yoyote ikifungwa lazima atafutiwe mtu ambaye kasababisha. Yaani ukijifunga bahati mbaya, ile goli la Kijili alijifunga Kijili, unakumbuka?
Nakumbuka.
Alilaumiwa si Kijili, alionekana kama kafuka, yani kama katumwa. Lakini alikuwa na nia nzuri ya kwenda kuokoa. Umeelewa? Hebu kumbuka Chasambi. Anataka kurudisha mpira ukaingia bahati mbaya goli. Angalia alichokutana nacho. Hapo nazungumzia sio Yanga tu, hata Simba.
Na imepelekea kabisa Kama kupotea.
Sasa njoo kwa Israel Patrick Mwenda. Huko nyuma kuna mtu anaitwa Chibe Chibindu. Chibe Chibe Chibindu.
Chibindu.
Miaka hiyo mimi nikiwa mdogo, sawa? Unamsikia alikuwa beki wa kushoto, moja kati ya mabeki bora sana wa kushoto. Amefika akapewa tuta kapige. Akakosa. Na hilo tuta lilikuwa na mashindano ya Muungano. Ilikuwa ni fainali, alikosa. Ubingwa ukaenda kwa timu pinzani. Hapo hapo akatimuliwa mbali. Si umeelewa? Kwa hiyo hizi timu hawa viongozi ndio shida. Yaani mimi kwa upande wangu, haya ambayo anapitia Mwamnyeto wala sio mashabiki. Anaopitia Mwamnyeto ni ndani ya uongozi wa nini? Wa Yanga. Wakajikosoe Yanga wanaendesha vipi timu? Huyu Djigui Diarra yani amefikia kiwango ambacho amekuwa na dharau zaidi kwa sababu ya mapenzi makubwa ya uongozi Ubora aliokuwa nao hatukatai, Diarra ana ubora wake, lakini viongozi wamemfanya ni zaidi ya wachezaji wengine. Kila kitendo alichomfanyia Mwamnyeto tu, Mwamnyeto kubakia uwanjani ilikuwa ni heshima kwa sababu mimi ni captain, lakini kilishamtoa kwenye njia, alijivunja kwa sababu yeye yani aliona Mwamnyeto hakustahili kuwa, umeelewa?
Yeah.
Yani hakustahili kukaa si ile nafasi, si kafanya makusudi. Maana yake ni nini? Uongozi ndio ambao ulitakiwa ile situation kuirudisha katika hali ya kawaida. Hebu tuwaulize viongozi wa Yanga kwa mambo machache tu, kwa kufikiria tu. Mara baada ule mchezo Yanga walifungwa, hali ambayo alionyesha Djigui Diarra pale uwanjani, walichukua hatua gani kwa Diarra? Kwa sababu inaonekana alifanya nini? Alisusa. Je, walichukua hatua gani kwa Diarra? Utaanza kujiuliza kwamba Diarra mchezo uliofuata alicheza.
Yeah.
Achana na kucheza, unaweza ukacheza, lakini mlichukua hatua gani? Je, mmeonekana kama mlimuonya? Je, mlionekana kumpa katazo au mliwakalisha kama wachezaji na kuambia hiki hakistahili, hakistahili? Lakini ingekuwa kwa mzawa pengine angeundiwa mpaka tume. Au mashabiki wanafanya vitu kwa kutokana na nini na nini na viongozi wenyewe wameonyesha nini hivi. Baada ya mchezo kuna mtu alikuwa anazungumza vibaya kama Diarra? Baada ya mchezo kuna mtu alikuwa anazungumza vibaya kama Diarra? Diarra ndo alikuwa anazungumzwa vibaya, kila shabiki, Diarra haiwezekani, Yanga ni kubwa kuliko Diarra, si nini. Mashabiki wengi walikuwa wanajua Mwamnyeto kafanya kosa, ndio sawa, lakini sio la kukusudia. Vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa Diarra ni zaidi ya goli la Mwamnyeto, ni kudharau. Sawa. Wanasema Diarra kama angebakia kuwepo uwanjani, mimi ninavyojua, inawezekana mambo asingetokea.
Yasingekuwa magoli mengi.
Yasingekuwa, pengine kuwa na discipline, kuwa na ushirikiano zaidi, Mwamnyeto angebakia na confidence ile ile. Hata ile goli la pili Mwamnyeto lilitokana na kwamba nisiye nikaugusa tena mpira likawa goli, hebu niuache jamaa udake, likasababisha kuwa goli. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo vyote hivi ambavyo vinafanyika ndani yake, za ndani kabisa, ndani kabisa. Israel Patrick Mwenda kuto kuonekana uwanjani, wanasema kwamba yeye alikuwa amefanya nini?
Amekula rushwa.
Amekula nini?
Rushwa.
Mzigo. Yaani kapewa mlungula. Hivi kweli mtu ukule umenyang'anywa mpira, hawa walioko huko chini basi waliokula rushwa wamekula pamoja na mabeki wengine, kwa sababu ukiangalia ule mchezo, mtu ambaye alikuwa na makosa ya moja kwa moja kwenye ule mchezo, sawa, unakutana na Israel Patrick Mwenda kweli alinyang'anywa mpira. Mabeki walijipanga vipi kukabiliana na huo mchezo? Angalia beki wa kushoto wa nini wa Yanga, nani yule? Boka alikuwa amesogea mbele, wakati anakuja kupambana na ule mpira anamfuata nyuma kwa nyuma Libasegeye Kama anamsindikiza.
Kama anamsindikiza.
Yule angesema vipi unakimbiaje hivi kama unamsindikiza? Kwa sababu itakiwa umchoree denge, pengine upite kwa nyuma kwa mbele ukazuie mpira kama ukipita kwa mbele, au upitie kwa mbele ukamdisturb, akamsindikiza mpaka akafunga. Hayo mambo yote ya kuzungumza na mzungumzwa mtu ambaye kanyang'anywa kule na mpira miguu, brother, ni mchezo wa makosa. Yaani ni mchezo wa kunyang'anyana. Wewe kwani Simba hakufanya makosa yoyote?
Anafanya.
Kwenye ule mchezo mpaka anasawazisha, hakuna mtu aliyefanya makosa. Kama ni upande wa Simba ambaye angelaumiwa alikuwa ni Ture. Mpira pale pale amepiga mpira kichwa, yani kama umetema nani kudondokea kwenye nini?
Kwenye shati.
Kwenye shati, umeelewa? Lakini mambo yamekuwa tofauti kwa Yanga. Kitu ambacho kinafanyika, mimi binafsi mimi nadhani wana kila sababu ya kujitafakari kama viongozi. Mimi issue yangu iko kwa viongozi, sio kwa timu. Haya yanaonekana huko ndani kuna viongozi ambao haya mambo yameentertain sana mpaka kufikia hatua hii, na wao ndio wamekuwa wa kwanza kuwatuhumu nini wachezaji huko chini chini, Na hao mashabiki wanapokea kutoka kwa nani?
Za ndani.
Kwa viongozi. Si umeelewa vizuri?
Lugano, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Young Africans inawapa sana ya time wachezaji wa nje na sio wa ndani.
Sio wanawapa haya time tu. Young Africans wananyenyekea sana wachezaji kutoka nje kuliko wa ndani. Wa ndani wanaonekana ndani ya Yanga ni by the way. Umeelewa? Wanaonekana ni by the way. Na hiyo sio mara moja, ni mara nyingi sana.
Sio kwa hili tukio tu, kuna matukio mengi sana huko nyuma. Ndio maana nasema kuna wakati mchezaji wa nje akikosea wanachanga michango tumchangie, si ndio? Lakini wa ndani akikosea anajijua mwenyewe. Wanawanyenyekea sana, yani watu wachezaji wa ndani wanaonekana kama by the way, lakini wa nje hasa mtu kama Djigui Diarra, yani mtu ambaye ni kama yai wanalishikilia hivi, hataki kudondoka. Tunajua ni mchezaji mzuri, lakini kuwe na fair, sio kwa mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi. Kuna standardization, sawa? Yani huyu kwenye level hii, huyu kwenye level ile, yani treatment zimekuwa tofauti, kitu ambacho mimi sijakifurahia kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani tatizo kubwa la kina Mwamnyeto linatokana, yani Mwamnyeto mwenyewe kusema nakaa pembeni sio kwa sababu ya mashabiki, ni kwa sababu ya viongozi. Wameonekana yeye mwenyewe kwanza kama yani kuonekana ni na wao wameungana na Diarra, si umeelewa? Kwa sababu unapokuwa na captain ambaye wewe unajua huyu tumempa captain, amedharauliwa kiasi kile, si ndio? Alafu unayacha mambo yapite kama kawaida, maana yake umeyabariki. Mwamnyeto mwenyewe ni mtu, kwa hiyo maana yake amefikiria akasema, naomba nikae pembeni. Hajawaambia mashabiki nakaa pembeni, amewaambia nani? Viongozi. Sasa viongozi wakatafakari hiyo pembeni inahusu kitu gani? Kuja kutuambia si viongozi, jamani, unajua Mwamnyeto kaondoka. Hakuna mtu mwenye akili kama Mwamnyeto aondoke tu kambini, si ndio? Awage tu hivi. Wao ndio watafakari walipokosea ni wapi. Wananyenyekea sana wachezaji wa nje, wanadharau wachezaji wa ndani na wanaona kama ni by the way, kitu ambacho kinanyong'onyeza sana wachezaji wa ndani. Mchezaji wa nje akikosea ni mchezo wa nje katumwa, manake wa nje wanatumwa, si ndio? Kwa hiyo mimi binafsi hili jambo ambalo linaendelea, mimi sioni kama ni mashabiki wa Yanga, ni viongozi ambao ndio waliosababisha haya yafikia hata kwa Mwamnyeto.
Shukrani sana.